Waite baba, waambie mjomba kaja, akaja na bakora. Afrika ilibebwa na watu mashujaa waliojitoa mhanga kuikomboa kutoka katika mikono dhalimu ya mkoloni. Mashujaa hawa walisimama kidete na kuyanika maovu ya watesi bila woga, wakiamini kuwa ipo siku mambo yangekuwa sawa, mambo yangetengenea. Orodha yao ni ndefu. Kwa mfano, Nelson Mandela wa Afrika Kusini, Patrice Emery Lumumba wa Kongo, Dedan Kimathi wa Kenya, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere wa Tanzania. Baada yao walikuja mashujaa waliofufua ndoto za watangulizi wao. Mfano ni hayati John Pombe Magufuli wa Tanzania, hayati Muammar Gaddafi wa Libya, PLO Lumumba wa Kenya, Julius Malema wa Afrika Kusini, rais wa sasa chipukizi Traore wa Burkina Faso, Bobi Wine mtetezi wa Uganda na wengine wengi. Bakora leo inaangazia mataifa manne ya Afrika ambayo yanaishi kwa imani na matumaini, japo mchakato unajivuta sana. Bakora inapiga. Afrika Kusini. Afrika Kusini ya leo inapambana kujikomboa kiuchumi. Julius Malema anapambana sana kufufua ndoto ya hayati Nelson Mandela. Mandela alipigania uhuru wa mtu mweusi, akapambana kuondoa utawala wa apartheid, utawala uliomnyanyasa mtu mweusi. Isitoshe, alipigania ukombozi wa uchumi pamoja na usawa wa rasilimali. Ila alipochukua usukani wa kuiongoza Afrika Kusini, katiba iliyomwongoza ilitungwa na mtu mweupe. Sheria za nchi zilisalia kuamuliwa na mtu mweupe. Hadi leo hii Afrika Kusini bado inaendeshwa na mtu mweupe. Ni vigumu sana kukomesha ukoloni iwapo katiba inayotumika inabeba sheria zilizotungwa na mkoloni. Bakora inapiga. Kongo. Kongo. Patrice Emery Lumumba alipigania sana uhuru wa mtu mweusi. Alipigania mashamba ya Wakongo, elimu bora kwa mtu mweusi, uhuru wa kujieleza pamoja na demokrasia. Ila Patrice Emery Lumumba aliuawa kinyama na ndoto zake kusalia kitendawili. Leo hii nchi ya kidemokrasia ya Kongo haina demokrasia. Wakongo wanapokonywa haki za mashamba yao, wanatoroka nchi yao kwa sababu ya vita kati ya serikali na waasi. Vikundi vya waasi ni kama Majimaji, ADF NALU, M23 na magenge mengine. Madini ya cobalt kwa mfano yanachimbwa na kupelekwa Ulaya kuundia simu na vifaa vingine vya kielektroniki, na ndiposa kampuni nyingi za simu zimepiga kambi Kongo. Rais wa sasa Felix Tshisekedi amewakaribisha wageni ambao wanaiangamiza nchi yake. Amebaki kumlaumu Paul Kagame wa Rwanda eti ndiye anayewapa silaha waasi. Wafaransa bado wanaitawala Kongo mpaka leo, maana hata kiwanda cha kuundia pesa za Kongo kipo Ufaransa. Uchumi wa Kongo umeshikwa na Wafaransa. Sasa niambie, watajitoa vipi katika mtego huu? Bakora inapiga. Rwanda, Rwanda. Paul Kagame amechaguliwa kwa hatamu ya nne kuiongoza Rwanda. Rais Kagame alichukua usukani katikati ya vita kati ya makabila mawili makuu, Wahutu na Watutsi. Alirejesha amani ambayo ilikuwepo, ambapo ilikuwa imepotea kwa muda mrefu. Rwanda ikaanza kukua polepole kama mtoto anayekwenda dede. Ila tazama leo hii, Warwanda wanaikimbia nchi yao kila siku kuyatafuta maisha katika mataifa jirani, kana kwamba maisha yao yalipotea Rwanda. Wanakimbilia hasa taifa la Kenya. Warwanda wengi wanazidi kuingia Kenya ili kuanza maisha mapya. Kwa nini? Uchumi unawatoa machozi, njaa, maisha magumu Rwanda. Je, suluhu ni Paul Kagame au suluhu ni Paul Kagame mwingine? Bakora inapiga. Tanzania. Hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alipigania maslahi ya wazalendo, usawa wa jamii pamoja na udugu wa ndugu, yani ujamaa. Wakaja marais wakaibeba Tanzania kwa mioyo ya dhati, ila mambo yakawa bado mtanange hadi lilipokuja jembe kutoka Chato, hayati John Pombe Magufuli. Magufuli alianza kuondoa uozo katika wizara, idara na sekta za serikali kuanzia juu hadi chini. Kwa hatamu moja tu, John Pombe Magufuli alikuwa ameiweka Tanzania katika ramani ya haki, uwajibikaji, utendakazi na usawa. Maadui zake walimuita dikteta kutokana na misimamo yake ya uwazi. Aliondoka baada ya hatamu yake ya pili kuanza. Mama Samia Suluhu Hassan amekuwa na kibarua kigumu cha kuzibeba ndoto za Magufuli. Kunao wanaohisi kuwa hajaendeleza kikamilifu ruwaza za Pombe, bali anazifanyia kazi ndoto zake mwenyewe kwa taifa la Tanzania. Mara oo mama anasafiri sana, mara oo mama anakopakopa sana. Je, mama ndiye suluhu tosha au ndoto za Magufuli zitasalia kitendawili? Bakora inapiga. Niite Cleva Mjomba, Bakora ya Jamii.